Naombeni acheni kumsumbua mama mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Acheni kumsumbua. Kila sehemu kienda, Anointi ni mtoto wako sio? Alafu unanichonganisha naye unasema yeye anasema ni mtoto wake. Lini nimesema mimi mama nani Rose Muhando amenizaa? Hivyo vitu vya Rose Muhando amenizaa nimeacha 2019 huko 2018. Mpaka leo mnaendelea. Kwa nini mnamsumbua mama? Sipendi. Naombeni mjadala huu ufungwe. Ukimuoji muoji vizuri kuhusu mimi. Kwa nini unasema hivyo? Unajua kwamba akikosea kuongea, unajua akikosea kidogo tu tayari ananiharibia huko. Kwa sababu akiongea tu mimi hapa ataona kama mimi naongea kila siku. Hana muone interview zangu. Sitaki tena, sitaki. Mimi sio mtoto wa Rose, imeishia hapo. Basi acheni kumsumbua. Unaonaje kazi ya Annoint Amani? Hivyo tu. Lazima useme mtoto wako. Anasema naye anasema mimi kila siku ataendelea kuambia sio mwanangu, sio mwanangu, sio mwanangu. Sawa, najua mwezi kuacha kwa sababu mnaiona DNA yake huku.
Tulimuona mwanao akiimba nyimbo za Injili. Je, na yeye pia ameingia kwenye huduma hiyo?
Yupi?
Mtoto wako pia tulimuona anaimba nyimbo za Injili.
Mtoto wangu kabisa.
Ndiyo.
Kwanza mimi nawapa pole watu wote ambao wameshawahi kuambiwa kwamba mimi ni mtoto wa Rose, mimi ni mtoto wa Rose, au niwasamee tu wale ambao pia nao wamekuwa wakiwaaminisha watu kwamba mimi ni mtoto wa Rose kwa sababu wamesema uongo. Na ninawasamee, pengine ni kwa sababu ya utoto, lakini niwaombe tu wao nasema kweli. Mimi watoto wangu hawajawahi kuimba hata mmoja, na mpaka hivi ninavyokuambia wako shule, hawajamaliza shule. Kwa hiyo hakuna hata mtoto wangu amewahi kuimba.
Naam, asante sana.
Japokuwa yuko muimbaji anaimba kuliko hata mimi, lakini hajawahi kuimba.
Ai jamani, kusemwa raha, yani mimi nasikia raha. Watu wazima wenye akili timamu wanijadili mimi, nasikia raha.